ما هو دعوة فقط، أنا سلفي، أنا على مذهب السلف، وإذا سألته عما مذهب السلف ما هو، والله ما أدري، لكن أنا سلفي. نقول إذا ما أنت بسلفي، ما تعرف مذهب السلف، ما أنت بسلفي. كيف تكون مع السلف وأنت ما تعرف مذهبهم والذين اتبعوهم بإحسان؟ إذا كنت تريد أن تكون على مذهب السلف تعلم مذهب السلف.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين. أما بعد، بعون الله سبحانه وتعالى tumekutana tena katika darasa zetu za baada salati dhuhur, ambapo leo ni dhuhur يوم الثلاثاء, hii ni ya dhuhuri ya siku ya Jumanne, al-ashir min shahri Rabi'in al-awwal, ya tarehe 10 ya mwezi huu wa Kiislam, mwezi wa Rabi'in al-awwal mwaka 1447 Hijria. Darasa iliyokuwa mbele yetu ni darsun fil manhaj, tukisoma risala hii al-ajwibatu al-mufidatu an as'ilati al-manahij al-jadida, risala iliyokusanya majawabu ya maswali mbalimbali ya kimfumo, asilatu manhajiyya. Majawabu haya yanajibiwa na fadilatu Sheikh Ad-Doktor Al-Allama Saleh Ibn Fawzan Ibn Abdullah Al Fawzan hafidhahu Allah Ta'ala. Na leo insha Allah darasa yetu itaanzia katika suali nambari 68. Suali nambari 68. Yaqulu sail: ma hukmu talab al-ilmi عند الشيخ يختلف مع أهل السنة والجماعة في باب الأسماء والصفات؟ أفيدونا أفادكم الله. سؤال نمباري 68، muulizaji anauliza ma hukmu talab alilmi, ni ipi hukmu ya kutafuta ilmu, ni ipi hukmu ya kusoma, inda sheikh, mbele ya shekhe au kwa shekhe, yakhtalifu ma'a ahli sunnati wal jamaa, ana tofautiana shekhe huyu pamoja na ahli sunnati wal jamaa, fi babil asma'i was sifat, katika mlango wa majina na sifa, yani majina ya Allah na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Ikawa shekhe huyu anatofautiana na ahlu sunna katika upande huu. Muulizaji anasema afiduna afadakumullah, tufaidisheni sisi, bimaana tupeni faida ya sheikh, tufaidisheni sisi, awafaidisheni nyinyi Allah. Muulizaji anamuomba sheikh ampe faida na Allah subhanahu wa ta'ala amzidishie sheikh katika faida vile vile. Swali muhimu hilo. Jawabu, sheikh anasema inna ikhtiyara almudarrisi almustaqim fi aqidatihi wa fi ilmihi amrun matlubun. Jawabu, sheikh anasema inna ikhtiyara almudarrisi, hakika kumchagua mwalimu almustaqimi, aliyenyooka fi aqidatihi, katika itikadi yake, wa fi ilmihi, na katika ilmu yake huyo mwalimu, amrun matlubun, ni jambo lenye kutakiwa. Mtu anapotaka kusoma basi amtafute msomeshaji Almudarris aliyenyooka, aliyesimama sawa sawa katika itikadi yake na katika ilmu yake. Hili ndiyo jambo lenye kutakiwa. Kisha shekhe anasema wa idha lam yumkin, na ikiwa haitowezekana. Na hili jambo lipo baadhi ya miji, unakuta wasomi waliopo wamekwenda kombo katika misingi ya itikadi, pengine hawana aqida ahli sunnati wal jamaa. Nakuta ni mashekhe wa kiashaira, itikadi zao ndio hizo za ta'wil katika sifat. Mashekhe wa kisufi pana upotevu mwingi wanao katika itikadi, hawathibitishi al-ulu, ulu Allah subhanahu wa ta'ala, hawathibitishi kuwepo juu kwa Allah. Ukimuuliza aina Allah, Sheikh anakuambia Allah fi kulli makan, Allah yuko kila mahala, kila mahala. Na itikadi nyingine mbovu kabisa unakuta wako nazo hao mashekhe katika mji, lakini pengine ni wabobevu katika fikihi, katika ulumul ala, wanajua ilmu za nahwu, ilmu za balagha, ilmu za sarf, au pengine wanajua hata ulumu alhadith wanafahamu, lakini upande wa itikadi hawamo kabisa. Sasa Sheikh Al-Fauzani jawabu lake limejikita katika msingi huu kwamba mwenye kusoma amtafute mwalimu aliyenyooka katika itikadi yake na katika ilmu yake. Hili ni jambo lenye kutakiwa. Wa idha lam yumkin, na pindi isipowezekana, ikawa hujampata huyo mwalimu au mudarris aliyenyooka kwenye itikadi, hayumo sasa katika mji wenu. Wa idha lam yumkin, na isipowezekana, wawajadta man indahu ma'rifatun fil fiqh mathalan, na ukampata wewe yule ambaye yapo kwake yeye maarifa katika fiqhi, kwa mfano mambo ya itikadi hajui au amepinda kwenye itikadi, lakini ukampata yapo kwake yeye huyo shekhe maarifa katika fikihi, kwa mfano wawajadta man indahu ma'rifatun fil fiqhi mathalan, na ukampata wewe yule ambaye yapo kwake yeye maarifa katika fikihi, kwa mfano, au nahwi, au akawa na maarifa katika nahwu, fani ya lugha ya Kiarabu. Kadhalika walulumi allati la tataallaqu bilaqida, na elimu ambazo hazifungamani na itikadi. Ukampata kuna shekhe ana elimu ambazo hazifungamani katika itikadi, ndio aliyoko katika mji wako. Shekhe anasema fala ba'sa an tadrusa indah fi alulumi allati yuhsinuha, basi hakuna ubaya wewe kusoma kwa shekhe huyo, indahu ay inda hadha sheikh, hakuna ubaya wewe kusoma kwake huyo shekhe fi alulumi allati yuhsinuha, katika ilmu ambazo anaziweza, kama hizo ilmu za fiqhi, hizo ilmu za nahau, au ilmu nyingine mbalimbali alizokuwa nazo ambazo hazifungamani na itikadi. Maana hapo hakuna budi. Amma al-aqidatu, ama itikadi, muda wa kuwa shekhe huyu anakwenda kinyume na ahli sunna katika itikadi, chunga. Amma al-aqidatu, ama itikadi, fala tadrusuha illa inda ahli al-aqidati sahiha, usiisome itikadi hiyo. Fala tadrusuha, usiisome itikadi hiyo, illa, isipokuwa ala ahli al-aqidati sahiha, juu ya watu wa itikadi sahihi. Usije ukasoma itikadi kwa mtu kama huyu ambaye anakwenda kinyume kabisa na ahli sunna katika mlango huu wa majina ya Allah na sifa zake. Na huu ni mlango miongoni mwa milango ya itikadi, umetajwa hapo kama mfano, bali usisome kwa kila shekhe ambaye itikadi yake ni tofauti na itikadi ya ahli sunnati wal jamaa. Huu ni msingi ambao al-Allamatu rahimahullahu ta'ala hafidhahullahu ta'ala ameuweka. Lakini ikiwa haikuwezekana katika mji hakuna ila hao, na hii miji iko, basi chagua ya kusoma kwao milango ya kifikihi, milango ya nahau na ulumu zingine ambazo hazitaallaq na aqida. Basi kwa dharura hiyo unaweza ukasoma kwa kuwa hakuna wasomi wengine. Lakini maadhalika itikadi usisome, bora ubakie katika maumbile sahihi kuliko kutiwa upotevu katika itikadi, kwa sababu ni sehemu ya hatari sana. Hilo ni suali nambari 68. Suali nambari 69, muulizaji anasema hal yukaffaru al-ash'ariyatu wal-mu'tazilatu wa man ala shakilatihim fi al-mu'taqad, wa hal yajuzu akhdhu al-ilmi min mashayikhihim fi al-aqidah wal-fiqh wat-tafsir idha ulima mawdhi'u ishkalihim, idha ulima mawdhi'u ishkalihim. Swali hili la 69 haliko mbali sana na suali la 68. Anauliza muulizaji, hal yukaffaru al-ash'ariyatu, je, wanakufurishwa al-ash'ira? Al-ash'ira ni firqatun dhalla, ni kundi lililopotoka, na asili ya kundi hili muasisi wake kama inavyoelezwa katika kutubu at-tarajum ni al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari Ali ibn Ismail rahimahullahu ta'ala. Yeye ndio muasisi wa kundi hili, na ni kundi lenye kumili katika ta'wil, wayuqaddimuna al-aqla ala an-naqli, na katika misingi yao mikubwa hao wanatanguliza akili juu ya nukuu, na ndio maana utakuta wana ta'wilati mbalimbali kwenye sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano sifatul kalam, Ahlus Sunna wal Jamaa wanasema Allah subhanahu wa ta'ala yatakallam, anazungumza kwa mazungumzo ya hakika, tena mazungumzo yenye herufi na yenye sauti, biharfin wa saut. Ashaira wanasemaje? Sifatul kalam indahum alkalamu nafsani, ni maneno ya kwenye nafsi, tena yasiyo na herufi wala sauti. Na wanasema alkalamu kulluhu wahid, maneno yote ni hayo hayo, maneno ya Allah ni hayo hayo. Bimaana maani alquran hiya nafsu maani at-Taurah wal Injil. Wanatuambia Ashaira maana ya Qur'ani ndio ile ile maana ya Taurati na Injili, tofauti ni at-ta'bir, ni uwasilishaji, ile lugha ya kuwasilisha, lakini al-maani wahida, kwa sababu wao wanasema al-kalam shay'un wahid. Na itikadi zingine potofu nyingi wanazo Ashaira hawa. Sasa muulizaji anauliza, je, wanakufurishwa hawa al-Ashaira? Kadhalika wal-Mu'tazila, na wanakufurishwa Mu'tazila. Mu'tazila nao ni kundi jingine, firqatun ukhra dhalla, ni kundi jingine hili ambalo pia ni kundi potovu kabisa, na inasemwa kwamba muasisi wake ni Wasil ibn Ata Abu Hudhaifa al-Makhzumi al-Mu'tazili.
Ambaye asli huyo alikuwa ni mwanafunzi wa tabi'i al-jalil al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, akapingana na shekhi wake al-Hasan al-Basri min ahli sunnah wal jamaa wa min a'lami tabi'in rahimahullah, akapingana na al-Imam al-Hasan al-Basri katika hukumu ya al-fasiq, hukumu ya fasik. Al-Hasan al-Basri ni mwanachuoni wa ahli sunna, aqida yake ni aqida ya salaf, kwamba al-fasiq, mtu fasiki aliyefanya dhambi kubwa, ni Muislamu muda wa kuwa hajalihalalisha hilo dhambi, fahuwa tahta al-mashia, ni mtu ambaye atakuwa chini ya matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala huko akhera, ikiwa atakufa katika hilo dhambi lake kubwa, katika huo ufasiki. Na hapa duniani atapewa hukumu za dhahiri za Waislamu kama walevi, wanywa tembo, wazinifu, watu wenye kutaamali kwa riba, watu wa kamari na mfano wa haya katika madhambi makubwa. Sisi hatuwakufurishi hawa muda wa kuwa hawajahalalisha, na hata wakifa juu ya madhambi hayo hatusemi kwamba wanakwenda motoni milele. Wao watakuwa chini ya matakwa ya Allah. Allah akitaka atawaadhibu kwa sababu ya madhambi yao, na akitaka atawasamehe. Na hata wakiingia motoni, maadamu wana sehemu ya imani, hawatobakia motoni milele. Sasa Wasil ibn Ata huyu Abu Hudhaifa al-Makhzumi akatofautiana na shekhe wake Al-Hasan al-Basri, yeye akasema hapana, al-fasiq laysa bimu'min wala bikafir, fasiki sio mu'min wala sio kafir, laysa bimu'min wala laysa bikafir, mtu fasik sio mu'min wala sio kafir, bali hapa duniani fi manzila baina manzilatayn. Akasema hapa duniani mtu fasiki anazingazinga, anabakia katika kucheza katika maeneo mawili, sio mu'min wala sio kafiri, yuko hapo katikati, na akifa huko akhira ni motoni milele. Na hii haikuwa aqida ya Ahlusunna. Huyu Wasil ibn Ata akaileta itikadi hii katika darsa ya Al-Hasan al-Basri, na akaungwa mkono na mwenzie Amr ibn Ubaid Az-Zahid. Al-Imam Al-Hasan akawafukuza hawa, fa'tazala majlis Al-Hasan al-Basri, wakajitenga hawa wawili, Wasil ibn Ata Abu Hudhaifa na sahiba wake Amr ibn Ubaid Az-Zahid, wakajitenga na darsa ya shekhe wao Al-Hasan al-Basri, wakaitwa Mu'tazila, na firqa yao ikaanzia hapo, firqatun dalla. Sasa huyu muulizaji, nimetoa kijihistoria kifupi ili tujue al-Ash'ari al-Mu'tazila ni kitu gani hiki. Sasa muulizaji anamwambia Sheikh, hal yukaffaru al-Ash'aratu, je, wanakufurishwa al-Ash'ira wale wafuasi wal-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari Ali ibn Ismail, mwanachuoni mkongwe naye, mwanachuoni wa karne ya tatu, lakini inasemwa kwamba fi akhiri amrihi rajaa ila mu'taqad ahli sunna. Al-Imam Abu al-Hasan mwisho wa jambo lake kabla ya kufariki kwake alirudi katika itikadi ya ahli sunna wal jamaa. Wanasema rajaa ila madhhabi al-Imam Ahmad rahimahullah, alirudi katika madhehebu ya Imam Ahmad, imamu ahli sunnah wal jamaa. Lakini mpaka leo maashaira wanang'ang'ana kwamba ndio imamu wao, na ashaira wako wengi kabisa katika nchi ya Masr na nchi za Maghrib, Morocco, Tunisia, Algeria. Itikadi zao mashekhe wengi wa huko ni itikadi za kiashaira. Tayib, sasa je, wanakufurishwa ashaira na mu'tazila? Kisha waman ala shakilatihim, na yule ambaye yuko juu Ya mtindo wao au Ashaira na Mu'tazila fi almu'taqad, katika itikadi, yani na anakufurishwa yule ambaye yupo katika mkao wao hao Ashaira na Mu'tazila katika itikadi. Kisha swali linaendelea, wa hal yajuzu akhdhu alilmi min mashayikhihim, na je inajuzu kuichukua elimu kutokea kwa mashekhe zao, mashekhe wa kiashaira na kiitizali na wale wote waliokwenda kwenye mapito hayo, inajuzu kuchukua elimu kutoka kwa mashekhe zao? Fil aqidati, elimu katika itikadi, wal fiqhi, na katika fiqhi, wat tafsiri, na katika tafsiri. Itafaa kuchukua elimu kwa mashekhe zao katika fani hizi? Muulizaji anasema idha ulima mawdhi'u ishkalihim, pindi patakapofahamika mahala patatizo lao, pindi patakapofahamika mahala patatizo lao, labda unajua hao wamepinda katika eneo hili, labda wanafanya tawili kwenye aya hii, lakini kwenye aya zingine wako sawa. Ukijua lile tatizo lao liko wapi, hawa mashekhe hawa wa kiashaira au wa kiitizal na walio mfano wao, ukishajua matatizo yao yalipo, unaweza ukachukua ilmu kwenye mambo mengine. Jim, jawabu. Sheikh anasema la yukaffaru illa man arafa alhaqqa wa anad. Angalia msingi wa la yukaffaru illa man arafa alhaqqa wa anad, hakufurishwi bwana ila yule ambaye ameijua haki na akafanya ukaidi. Mtu ambaye tayari ashafahamishwa haki ilivyo akafanya ukaidi na ubishi wa kuikataa ile haki. Sisi Ahlus Sunna hatuna tabia ya kuwakufurisha watu hovyo. Atakufurishwa mwenye kustahiki kwa masharti kutimia kwa mtu huyo na vizuizi kuondoka. Tabia ya kuwakufurisha Waislamu kiholela sio manhaji ya Ahli Sunna wal Jamaa. Hiyo ni tabia ya makhawariji. Makhawariji wao hawana simile katika ukufurishaji, na ndio maana katika sifa zao chafu yukaffiruna ahla al-iman, wanawakufurisha watu wa iman kwa shubha ndogo tu. Kafiri huyu, halalu dam, damu yake ni halali. Makhawariji ndio tabia yao, lakini ahlu sunna la. Sasa Sheikh anasema la yukaffaru, hakufurishwi illa man arafa alhaqqa wa anada, isipokuwa yule ambaye ameitambua haki na akafanya ukaidi. Amma man khalafa alhaqqa an ta'wilin, ama yule ambaye amekwenda kinyume na haki. Amma man khalafa alhaqqa, ama yule ambaye amekwenda kinyume na haki, an ta'wilin, kutokamana na tafsiri aliyokuwa nayo, ana tafsiri fulani, ana shubha na hoja fulani kaishikilia, aona kwamba hapa ndio usawa kwa hoja hii, lakini sio hoja sahihi, lakini walau ana maegemeo hayo. Amma man khalafa alhaqa, ama yule ambaye ameikhalif haq an ta'wilin, kutokamana na tafsiri fulani ya kimakosa, au an jahlin, au kutokana na ujinga, ameikataa haki na kwenda nayo kinyume kwa sababu hajui. Fahadha la yukaffaru, na mtu huyu bwana hakufurishwi, kwa sababu lam tatawaffar fi haqqihi ashurutu, kwa sababu mtu kama huyu hayayatimia kwake masharti. Watantafi almawani'u, kadhalika na yakakosekana na kukosekana vizuizi. Bado tunaona kwamba kuna vizuizi vya kumzuia kumkufurisha kama aljahlu, at-ta'wil, unaona, na shuruti hazijatimia.
Kama sharti la ilmu na iqamatul hujja bado. Fahadha la yukaffaru, na huyu hakufurishwi, bali yuqalu, bali panasemwa hadha khata'un, jambo hili ni kosa, hicho unachokifanya ni kosa, na pengine hilo kosa ni jambo la kufuru. Wamwambia hadha khata wa hadha dhalalu, na huu ni upotevu. Masala ya takfiri yanahitaji vigezo, na hapa ndipo walikofeli makhawariji wengi kabisa. Mfano wao wakisoma ayat, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun afa hukma aljahiliyati yabghun waman ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun inil hukmu illa lillah amara an la ta'budu illa iyyah. Ukiwasikia makhawariji wakisoma aya hizi, na yule ambaye hahukumu kwa sheria ambazo ameziteremsha Allah, basi hao ni makafiri. Qur'ani inasema, je, ni hukumu za kijahilia wanazitaka? Ni nani aliyekuwa mzuri wa hukumu zaidi ya Allah kwa watu wenye yakini? Hakuna hukumu isipokuwa hukumu ya Allah. Qur'ani inasema hivyo, na mfano wa aya hizi. Sasa makhawariji wakisoma nusus kama hizi ambazo ziko am, wao wanasema kila aliyehukumu kwa hukumu isiyokuwa Allah fahuwa kafir, ni kafiri. Kwa hivyo kama kuna Waislamu mathalan wana majina ya Kiislamu na wengine wanaonekana wakiswali misikitini, lakini wakawa wanaongoza hukumu ambazo Allah hajazishusha, kama vile hukumu za kidemokrasia, hukumu za kikomunisti, hukumu za kimila na mfano wake, ikawa wanasimamia hukumu kama hizo. Makhawarij wanasema huyu hata kama ana jina la Kiislamu kafir. Muislamu hawezi kuhukumu au kusimamia hukumu isiyokuwa ya Allah moja kwa moja. Hawataki kuangalia mtu huyu mwenye kuhukumu kwa sheria isiyokuwa Allah yukoje katika hili jambo la hukumu, kusimamia hukumu ya sheria ambayo sio za Allah, kama vile ad-demokratia, kama vile akawa anahukumu kwa demokrasi. Demokrasi sio hukumu za Kiislamu, ni hukumu za mila nyingine ambazo ni tofauti na Qur'an na Sunna. Ni hukumu ash-sha'b bi-sha'b, ni watu wenyewe kwa wenyewe kuhukumiana. Ni hukumu zilizopitishwa na watu kwa kuangalia nisba kubwa. Watu wengi wamesemaje? Wamesema ndiyo kwenye sheria hii, basi sheria hiyo. Wengi wamesema hapana, basi sio sheria hiyo. Watu wachache watakaa kwa niaba ya wengi, wataunda na kufikiria na kuchambua na kujadili, kisha wapitishe. Na wale watu wanakuwa ni wawakilishi wa watu wengine. Basi hizo zinakuwa ni sheria demokratia. Ukija kuangalia utakuta asili yake ni watu wamehukumiana wenyewe kwa wenyewe, si ndio? Kama mnavyoambiwa bwana, sheria hii imetungwa na bunge mathalan. Ukienda huko bungeni ni watu wenzenu ndio waliotunga wakazileta, zikishakuja zinatuhukumu sisi na wale. Sasa ukiangalia hukumu ya sheria yetu nini? Watu ndio demokratia. Huu sio mfumo wa Kiislamu. Hata hao wenye kusimamia wanajua katika Waislamu wenzetu, ndio uzuri, wanajua kabisa, wanajua sheria ya Allah, Qur'an, Sunna, na ndio maana wanaitekeleza katika mambo yao ya kiimani. Na unakuta ni viongozi katika hizo demokrasia, si ndio? Lakini ikifika katika masala ya dini yake anajua kwenyewe ni huku. Kwa hivyo inafahamika. Sasa hawa makhawarij hawataki kujua huyu ambaye anahukumu kwa sheria isiyokuwa Allah, mpaka tumwambie ni kafir. Masharti yamekamilika kwake.
Vizuizi vimeondoka? Wao ni kafiri tu, tena sio yeye na nyinyi ambao mmetekeleza ile hukumu yake, hata kujua, hata kama hamna khiari, na nyinyi wote pia mmemtii taghuti mmo. Na ndio utashangaa mbona makhawariji hawajali, wanaweza wakaona Mayahudi wawili kwenye supermarket, na hata kama kuna Waislamu 100 wakaenda pale wakalipua mkafa. Wanasema wale Mayahudi ni makafiri kwa Uyahudi wao, na nyinyi mliotulia katika hukumu za matawaghuti, nanyi mna ukafiri wenu. Kwa hiyo safari yenu hii mtakuja kuchambuliwa huko akhera. Hajali yeye. Lakini sisi Ahlus Sunna tunasema hata kama huyo ambaye anafanya jambo ambalo asili yake ni ukafiri, kuna uadilifu mpaka masharti yatimie. Masharti ni yale matatu: alilmu, alqasdu, alikhtiyar. Awe na elimu ya hilo jambo kwamba ni la ukafiri, awe amekusudia, na awe ana khiari kwenye kufanya kwake. Haya ni masharti yatimie. Vizuizi ni kinyume cha masharti. Vizuizi nini? Aljahlu, pasiwe na ujinga, si ndio? Alkhata, asifanye jambo kwa kukosea. Maana wakati mwingine mtu anaweza kawa amesahau au kateleza tu. Kizuizi kingine alikrah, kutezwa nguvu. Alilmu, masharti yashikeni hayo. Alqasdu, alikhtiyar. Hizi ni shurutu. Mawani' aljahlu, alkhata, si ndio? Afanye kwa makosa. Na nini? Alikrah, kutezwa nguvu. Haya mambo yana uchambuzi wake na kila kipengele kina dalili. Maana pana watu katika sunna zimekuja walifanya mambo ya ukafiri, lakini mtume hakuwakufurisha kwa sababu masharti hayakutimia kwao au palikuwa na vizuizi. Mifano tele kabisa, si ndio? Kama yule aliyompoteza mnyama wake katika ardhi kame, akamtafuta, na huyo mnyama ndio alikuwa na chakula chake na kila kitu chake porini huko. Akamtafuta mnyama wake hakumpata, akakata tamaa, akajua khalas, porini hili mnyama na chakula changu, maji yangu, nimeshaangamia mimi. Akakaa chini ya mti, ashakata tamaa, usingizi ukampitia, akalala. Akifungua macho anamkuta mnyama wake kamsimamia mbele pale. Kwa alivyofurahi akasema, Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, ya Allah, wewe mja wangu na mimi ndiye Mola wako. Haya maneno nini hukumu yake? Kufru. Vipi Allah wewe mja wako? Lakini mtume akasema akhtaa min shiddati alfarah, amekosea huyu kwa kuzidiwa na furaha, hajakufuru, kateleza. Lakini ukikurupuka tu wamwambia kafiri wewe. Au habari ile ya Muadh ibn Jabal lamma qadima min ash-Sham, alipotumwa da'wa kwenda Sham, akawakuta watu wa Sham wanawasujudia maaskofu wao na makadinali. Aliporudi Madina, alipokutana na Mtume alayhi salatu wasalam, akaporomoka kumsujudia. Mtume akamwambia, ma hadha ya Muadh, wafanya nini Muadh? Muadh anamwambia Mtume alayhi salam, mimi nimekwenda Sham nikawakuta watu wa Sham yasjuduna liasaqifatihim wa batariqatihim, maaskofu na makadinali wanawasujudia. Mtume alayhi salam akamwambia yale maneno mashuhuri ambayo tunayasoma katika sunna, law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha min 'idhami haqqihi 'alayha. Lao ingelikuwa mimi namuamrisha mtu kumsujudia mtu mwingine, ingekuwa kwenye Uislamu kuna kusujudiana viumbe kwa viumbe, basi ningelimwamrisha mwanamke amsujudie mume wake kwa ule ukubwa wa haki za mume juu ya mke wake. Lakini sisi as-sujudu lillahi subhanahu wa ta'ala. Sasa nini hukumu ya kumsujudia asiyekuwa Allah? Kufur.
Lakini Muadh ibn Jabal alikuwa hajajua hukumu ya jambo hili, Mtume akamfahamisha. Kana jahilan bil hukmi, na adilla ziko nyingi. Soma kitabu Dawabit at-Takfir inda ahli sunnati wal jamaa uone adilla. Sasa sisi ahlu sunna, narudi hapa, hatukufurishi watu hovyo hovyo. Kwa hivyo hata hawa watu wa demokratia, hawa watu wa demokrasi, usiropokwe tu kuwakufurisha Waislamu. Yule laanatullahi alayhi kafiri yule. Kwa nini? Yule si mbunge yule, kafir. Yule si waziri yule, si anasimamia kafir. Yule si rais wa nchi ya demokrasia, kafir. La. Hata maulama wetu wakiulizwa juu ya hawa hawasemi hivyo, wanatoa maelezo, wallahi alazim. Wanatoa maelezo wakati gani atakufuru, maelezo marefu kabisa. Ibn Baz ana fatawa nyingi katika jambo hilo, mpaka mtu akufurishwe. Tusikurupuke sisi Waislamu kuwakufurisha Waislamu wenzetu. Ibn Baz katika ile mi'yar, al-mi'yar baina al-hakim wal-mahkum, maswali kama haya kaulizwa mengi. Yeye anasemaje? Alladhi yahkumu bighairi ma anzala Allah, ambaye anahukumu kwa sheria ambayo hajaiteremsha Allah, ana hali kadhaa, hali zake zinatofautiana. Ziko baadhi ya hali anakuwa ni kafiri na hali zingine sio kafiri. Ikiwa atahukumu kwa sheria isiyokuwa ya Allah, akiamini kwamba sheria hiyo ni bora kuliko ya Allah. Kama kuna mtu kadhi, sijui jaji, sijui mbunge, sijui waziri, sijui raisi, anahukumu katika utawala wake kwa sheria isiyokuwa Allah, sheria isiyokuwa ya Qur'an na Sunna, alafu anaamini kwamba hiyo ni bora kuliko Qur'an na Sunna, hadha kafir. Au akawa anaamini hiyo sheria isiyokuwa ya Allah ni sawa sawa na sheria ya Allah. Bwana, sisi tuna hiari bwana. Ukisema sheria ya Qur'an na Sunna, he wallah. Ukisema hizi za kwetu, he wallah, sawa tu. Akafananisha sheria za Allah na ambazo sio za Allah, sheria za watu, kwamba ni sawa. Hadha aidan kafir. Lakini mwingine ni yule ambaye anaona kwamba sheria za Allah kweli ni sheria bora, lakini zimepitwa na wakati. Katika ulimwengu huu wa sayansi na teknolojia, ni kuturudisha nyuma bwana. Anaona kwamba hazisilihi kwa wakati huu. Huo wakati wa mtume huko, naam, sawa sawa, wakati wa mabedui huko sawa, lakini sasa shekhe bwana, huyu kafiri naye, si unaelewa wewe? Angalia tafsiri. Amma alladhi yahkumu bighairi ma anzala Allah, ama yule ambaye anahukumu kwa sheria ambazo sio za Allah, lakini anachokiamini sheria ya Allah ndiyo bora, sheria ya Qur'an na Sunna ndiyo sheria bora na ndiyo sahihi, imani yake ni hiyo, na ndiyo aula, ndiyo inayotakiwa ihukumu, kwa sababu ndiyo sheria sahihi na ndiyo sheria bora na inafaa hata kwa zama za leo. Na lau tungekuwa na hukumu za Kiislamu, tungekuwa na ustaarabu mkubwa. Kwa nini uko huko? Wajua tena tunasaka tonge kaka. Ndio nakwambia hivyo, maisha, dunia, dunia shekhi. Sasa huyu unamkufurishaje? Kwa nini unafanyaje huko bungeni? Shekhe, tunatafuta riziki. Haya mambo haya hayahitaji jazba, yanahitaji kufuata maneno ya maulama wanavyosema. Na pengine hata ndugu zetu ambao wanajiingiza katika mambo haya wangeelewa hatari ya jambo hili kwa uadilifu na bila kuwapa hukumu ambazo hawazistahiki. Umenielewa eh? Adhim. Sasa hili swali hili limefungua vitawi hivi. Sisi tumeishia hapa tu. Bali yuqalu, bali panasemwa, hadha khata'u, hili ni kosa, wa hadha dhalalun, na huu ni upotevu. Mambo ya takfiri ni mambo hatari sana, yanahitaji ilmu na si kila mmoja aingie mlango huu. Inshallah tutakuja kumalizia jawabu la swali hili katika darasa ijayo. Itatosha hapa, muda umeisha.
Ila huna barakallahu fikum. Hadha wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram ajma'in. Wa jazakumullahu khairan.
فإذا أردت أن تكون سلفيا حقا فعليك أن تدرس مذهب السلف بإتقان وتعرفه ببصيرة ثم تعمل به من غير غلو ومن غير تساهل. هذا منهج السلف، هذا هو منهج السلف الصحيح. نعم. أما مجرد الادعاء والانتساب من غير حقيقة هذا يضر ولا ينفع.